Umekuja mahali hapa?
Why did you come here?
Kwa nini umekuja mahali hapa?
Why are you here?
Kwa nini uko mahali hapa?
Are you here because you're coming to church?
Yaani je, umekuja mahali hapa kwa sababu umekuja kanisani?
Ask your neighbor, why are you here?
Muulize jirani yako.
Why are you here?
Kwa nini umekuja mahali hapa?
Ask your neighbor, get your neighbor's hand.
Shika mkono wa jirani yako, muulize tena.
Look on the eyes, tell your neighbor, why are you here?
Mwangalie macho ya jirani yako, muulize kwa nini umekuja mahali hapa?
Ask your neighbor, why are you here?
Muulize tena, kwa nini uko mahali hapa?
Ask him, why are you here?
Muulize tena.
Okay, if you are here because of the prophet, can I see your hand?
Kama umekuja mahali hapa kwa sababu ya nabii, naomba nione mikono yenu.
You just raise, peace is here.
Wewe inua tu mikono yako.
Peace is here. Can you clap your hands to Jesus?
Hebu piga
Clap your hands to Jesus. Clap your hands to Jesus. Clap your hands to Jesus.
makofi kwa Yesu.
You see, as God is going, as God is going,
Sasa unaona pale Mungu anapokuwa anaenda,
he needs a man
anahitaji mtu ambaye anaitwa watumishi wa Mungu.
called the man of God. Israelites could not see God
Wanaisraeli hawakuona Mungu bila Musa.
without Moses. So without Moses, there is no connection.
Kwa hiyo yule Musa yani hapakuwa na mawasiliano.
Without a prophet, you will not enjoy the kingdom of heaven.
Yaani bila nabii, yani hautafurahia ufalme wa mbinguni.
This is why even today here, you are saved because of the prophet.
Hii ndio maana hata leo yani umekaa hapa kwa sababu ya nabii.
And when he moves to the next level, call your spiritual father.
Na anapokuwa anatembea kwenda katika hatua nyingine ambaye ni baba yako wa kiroho, nimekuja kuambia hakutakuwa na mchawi.
I'm here to tell you, there is no witch. I'm here to tell you, there is no poverty in your life.
Nimekuja kuambia hakutakuwa na umaskini katika maisha yako.
I'm here to tell you, there is no diseases in your life.
Nimekuja kuambia hakutakuwa na magonjwa.
I'm here to tell you, there is no lack in your life.
Nimekuja kuambia yaani hakutakuwa na shida juu ya maisha yako.
When you have a spiritual father, it is the only way that God can raise you.
Ukiwa na baba wa kiroho, yaani ndio njia pekee ambayo Mungu anaweza kukuinua.
If you don't have a spiritual father, even in ministry, it's very hard.
Kama huna baba wa kiroho, yaani hata katika huduma, yaani ni ngumu sana.
It's very hard.
Ni ngumu sana.
You can't open a church in this world now if you don't have a spiritual father.
Yaani huwezi kufungua kanisa katika dunia hii sasa hivi kama huna baba wa kiroho.
You will fail.
Utaona.
Because when you are here, there is the grace of the man of God that you are carrying.
Kwa sababu ukiwa mahali hapa, yaani kuna neema ya mtumishi wa Mungu ambayo wewe umebeba.
It means that the grace can raise you to the next level.
Maana yake hiyo neema inaweza kukuinua wewe kwenda kwenye hatua nyingine.
It is 2017.
Yaani ni mwaka 2017.
2017.
Mwaka 2017.
There is somewhere you are very behind.
Yaani kuna mahali umekuwa mbali nyuma, na hiyo neema unayopokea inaweza kukuinua wewe tena.
And the grace that you receive can raise your life. It can transform you.
Inaweza kukubadilisha wewe.
It can make you prosper.
Inaweza kukufanya wewe ufanikiwe.
It can make you see the next level.
Inaweza kukufanya wewe kuona hatua nyingine.
Because when you are talking about grace, you are talking of God allowance.
Kwa sababu unapokuwa unaongelea neema, unaongea yaani Mungu kukuruhusu wewe.
If you don't have a spiritual father,
Yaani kama hauna baba wa kiroho, yaani ni ngumu kufungua huduma.
very hard to open a ministry. But if you have a spiritual father, very simple.
Lakini kama una baba wa kiroho, yaani ni rahisi mno.
Very simple.
Ni rahisi mno.
You have diseases.
Wewe una magonjwa.
Do you know some of you?
Unajua ni wengine hapa?
Why the diseases are not leaving you?
Kwa nini magonjwa hayaachi nyie?
Have a spiritual father.
Ni kwa sababu hamna baba wa kiroho.
Do you know some of you?
Mnajua ni wengine hapa mnafikiria kufa
You are even thinking to die. It is simply don't have a spiritual father.
ni kwa sababu hamna baba wa kiroho.
Do you know some of you?
Mnajua wengine hapa unakufa katika laana kwa sababu hauna baba wa kiroho.
You are dying in a case because you don't have a spiritual father. But if you have a spiritual father, you cannot die before time.
Lakini kama una baba wa kiroho, hauwezi kufa kabla muda wako.
If you have a spiritual father, there is no curse in your life.
Kama una baba wa kiroho, hakutakuwa na laana juu yako.
If you have a spiritual father, diseases must leave you.
Kama una baba wa kiroho, yaani magonjwa lazima yaondoke.
HIV must go away.
HIV lazima iondoke.
Cancer must go away.
Kansa lazima iondoke.
Diabetes must go away.
Yaani kisukari lazima iondoke.
It is the only way that you can receive full deliverance in your family.
Yaani ni njia pekee ambayo unaweza kupokea, yaani kupitia ukombozi katika familia yako.
This is the time to make a decision.
Huu ni muda wako, yaani kufanya maamuzi.
You have been hearing a lot about many things I preached there.
Umekuwa umesikia sana kuhusu vitu vingi ambavyo vinahubiriwa hapo, lakini nakuja kuambia kwamba wengine hapa yaani bado hamjainuliwa ni kwa sababu hamna baba wa kiroho.
But I'm here to tell you, some of you, you are not raised. It is because you don't have a spiritual father. Do you know why poverty is calling you?
Unajua kwa nini umaskini unawaita?
It is because of spiritual father.
Ni kwa sababu ya baba wa kiroho.
Do you know why every time you try, you are coming down?
Unajua kwa nini? Yaani kila mara unapojaribu tunashuka chini, ni kwa sababu ya baba wa kiroho.
It is because of the spiritual father. When you have a spiritual father, he is going to care For you.
Ukiwa na baba wa kiroho, Anaenda kukujali wewe, anaenda kukuombea wewe, anaenda kukufunga kwa ajili yako, anaenda kukuambia Mungu juu ya maisha yako.
He is going to pray for you. He is going to fast for you. He is going to tell God about your life. You may come here and yet the prophet is not your spiritual father.
Unaweza ukaja mahali hapa na bado nabii bado si, yaani sio baba yako wa kiroho.
There is a way to connect as a spiritual father.
Kuna njia ya kukuunganisha kama baba wa kiroho.
When you have a spiritual father, I'm here to announce to you today that you are the warrior.
Ukiwa na baba wa kiroho, nimekuja kuambia leo kwamba wewe ni mshujaa.
When you have the spiritual father, I'm here to tell you, you are the conqueror.
Ukiwa na baba wa kiroho, nimekuja kukwambia kwamba wewe ni mshindi.
When you have the spiritual father, I'm here to announce over you, you are the ruler.
Ukiwa na baba wa kiroho, nimekuja kukutangazia wewe ndio
If you have the spiritual father, you will not fail in your life.
kama una baba wa kiroho hautashindwa katika maisha yako.
I prophesy over you. I prophesy over you.
Ninakutabiria leo, ninakutabiria leo, kama unaenda kuwa na baba wa kiroho, huu ni wakati wako, huu ni wakati wako.
If you are going to have a spiritual father, this is your moment. This is your time. You are dying in hunger.
Ulikuwa unakufa kwenye njaa, lakini huu ni muda wako, huu ni muda wako.
Oh my God, this is your time. This is your time. When the spiritual father announces over you and he say, I bless you, you are blessed.
Pale baba wa kiroho anapokutangazia wewe na anasema nimekubariki, maanake umebarikiwa.
When he says you are healed, the diseases are away.
Anaposema ukiwa umeponywa, yaani nimepunguza magonjwa,
The diseases are away.
magonjwa yanakimbia.
And when he says, I am raising you up, the grace that is in him shall come upon your life.
Na anaposema nimekuinua wewe, neema ambayo iko juu yake lazima ije juu ya maisha yako, na hiyo neema ya kutoka kwa Mungu lazima iwe juu yenu, na wachawi hawatakushusha chini, yaani waganga hawatakushusha chini, mapepo hayatakushusha chini.
And the shadow of the Almighty God shall be upon you. And the witches cannot take you down. Witch doctors cannot take you down. Demons cannot take you down. It is because you are connected.
Ni kwa sababu wewe umeunganishwa, na kama umeunganishwa utakuwa umelindwa, hautakufa.
If you are connected, you will remain protected. You will not die. Let them go to the witch doctors.
Yaani wacha waende kwa waganga, lakini wewe hutakufa kabla ya muda wako, kwa sababu kuna mtu ambaye ameinuliwa kwa ajili yako, na anaposema utaishi na maisha yanakuja juu yako, uhai unakuja juu yako.
But you will not die before your time. Because there is a person that is raised upon you. And when he says you are living, life comes upon you. Life comes upon you. Say, I have a spiritual father.
Sema nina baba wa kiroho.
Say, I have a spiritual father.
Sema nina baba wa kiroho.
Say, I have a spiritual father.
Sema tena nina baba wa kiroho.
Say, I have a spiritual father.
Sema tena nina baba wa kiroho.
Can you clap your hands to Jesus?
Hebu piga makofi kwa Yesu.
Clap your hands to Jesus. There are enemies that you like, and there are enemies that you don't like.
Kuna maadui ambao nyie mnawapenda na kuna maadui ambao nyie hamwapendi.
There are certain enemies, even if you know he is my enemy, you still love him because he is something.
Yaani kuna maadui fulani hata kama wewe unajua yaani yeye ni adui yangu, lakini bado wewe unampenda. Ni kwa sababu yaani kuna kitu.
Don't worry about the enemies that you don't love, but worry about the enemies that you love.
Yaani usijali kuhusu maadui ambao wewe huwapendi, lakini wewe anza kujali kuhusu maadui ambao wewe unawapenda.
There are enemies that you cannot fight against them.
Kuna maadui ambayo huwezi kupigana nao, yaani bado wanakuua, lakini wewe bado unawapenda.
They still kill you, and yet you love. If you don't have a spiritual father, you will never overcome that battle.
Yaani kama huna baba wa kiroho, yaani hautashinda hiyo vita.
It is only the spiritual father who can fight for you about the enemies that you like.
Yaani ni baba wa kiroho pekee ambaye anaweza kupigana kwa ajili yako kuhusu maadui ambao wewe unawapenda.
If your father is your enemy, what are you going to do?
Kama baba yako ni adui yako, je, unaenda kufanya nini?
If your mother want to kill you, what are you going to do?
Kama mama yako anataka kukuua, je, utaenda kufanya nini?
You need a person from the realm of the spirit, and he will stand as your father, and he is going to protect you, and he is going to defend you from all the arrows of the enemy.
Unahitaji mtu yaani kutoka katika ulimwengu wa kiroho, na atasimama kama baba yako, na ataenda kukulinda wewe, ataenda kukupotea wewe, yaani kutoka katika ile mishale ya maadui, na atakupigania, ataenda kukupigania.
Though they shall fight you, but he is going to fight for you. You need a person who is heavenly so that he may stand and he may fight for you.
Unahitaji mtu ambaye ni anatoka juu mbinguni ili aweze kusimama na akapigana juu yako.
You have a battle in your family.
Una vita juu ya familia yenu, unahitaji mtu akupigana juu yako.
You need a person who can fight for you. You have a battle in your work.
Una vita katika kazini kwako, unahitaji mtu akupigania.
You need a person who can fight for you. There are certain battles that you cannot fight.
Yaani kuna vita fulani ambayo wewe huwezi kupigana, lakini ukiwa na baba wa kiroho anaenda kupigana kwa ajili yako, anaenda kupigana na unaenda kuwa mshujaa, kwa sababu yeye yuko mahali pale kwenda kupigania juu ya maisha yako.
But if you have a spiritual father, he is going to fight for you. He is going to fight for you. And you are going to be the warrior because he is there to defend your life. Can you clap your hands to Jesus?
Piga makofi kwa Yesu.
Clap your hands to Jesus. Clap your hands to Jesus. Clap your hands to Jesus. So there are Mistakes.
Kwa hiyo kuna makosa, yaani kama ukifanya kosa moja tu, yaani hakuna nafasi tena.
If you do one mistake, there is no another chance. But there are mistakes that you do now, and God can give you an extra time.
Lakini kuna makosa mengine ambayo wewe unayafanya sasa hivi na Mungu anaweza kukupa, yaani muda mwingine unashindwa, iwe ni mara tatu unashindwa tena, yaani mara 10 unashindwa tena.
You fail 3 times. You fail 10 times. This is why you find many Christians does not understand.
Hii unakuta Wakristo wengi hawaelewi.
A person going into marriage,
Yaani mtu anaenda kanisani,
and before the marriage,
mtu anaenda kwenye ndoa, na kabla ya ndoa ana mtoto.
he have a baby. Before the marriage.
Yaani kabla ya ndoa, yaani kutoka katika hatua ya kiroho, yaani hiyo sio mtoto sahihi.
From the spiritual level, that is not a right baby. He is not your right baby.
Yaani huyo sio mtoto sahihi.
Because it was before the marriage.
Ni kwa sababu ilikuwa ni kabla ya ndoa.
So there are certain mistakes.
Kwa hiyo kuna makosa fulani yaani ambayo ukifanya sasa hivi unahitaji kujuta.
If you do now, you will live to regret. Look at many Christians' marriages.
Angalia nani ndoa za Wakristo wengi
They have babies before time.
wana watoto kabla ya muda, na shetani anajua nikiwapa watoto nitawafanya wao yaani kuteseka, nitawafanya yaani kuhangaika.
And the devil knows, if I give them a baby, I will make them to suffer. I will make them to strive. So you find a baby before time, and you find another baby from another woman, and you find now this is a Christian.
Kwa hiyo unamkuta mtu mtoto kabla ya muda, na unakuta mtoto mwingine tena kutoka katika mwanamke mwingine, na unakuta sasa hivi yaani huyo ni Mkristo, yeye anataka kumtumikia Mungu.
He is trying to call God. Here there is a mistake.
Ujue hapo kuna kosa, yaani kuna vita fulani
There are certain battles can never end until you die.
yaani haviwezi kuisha mpaka ufe.
I'm here to tell you, if you're not married yet, be very far the whole of your life.
Nimekuja kuambia kama hujaolewa bado, yaani anaweza kufanya wewe uteseke kwa maisha yako yote, anaweza kufanya wewe uteseke.
He can make you struggle. Tell your neighbor.
Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, yaani kama hujaolewa au kuoa,
Tell your neighbor. If you're not married. Tell your neighbor, if you're not married,
kama hujaoa au kuolewa,
don't have a baby.
usiwe na mtoto,
Don't be a sinner.
yaani usiwe mtenda dhambi.
Tell your neighbor, don't be a sinner.
Mwambie tena usiwe mtenda dhambi.
Tell your neighbor, don't be a sinner.
Mwambie tena usiwe mtenda dhambi.
Tell your neighbor, don't be a sinner.
Mwambie tena usiwe mtenda dhambi.
This is why you find another baby from another woman.
Hii unakuta yaani mtoto mwingine kutoka kwa mwanamke mwingine, na unamwambia yule mwanamke
And you tell that woman about the baby.
toa hiyo mimba,
And they want to kill you when you are in your mother's womb.
na wanataka kukuua ukiwa katika tumbo la mama yako.
Let me tell you, if that person failed to kill you then, after you are living, if he goes to the witch doctor, I'm here to tell you, he is going to kill you.
Naomba niwaambie, yaani kama huyo mtu anataka kukuua kule, yaani baada ya yeye kuishi na akienda kwa waganga, nimekuja kuambia anaenda kukuua.
He is going to kill you.